Diamond Platnumz ni bingwa wa kutengeneza controversy hapa nchini Tanzania, hata pale ambapo issue haimuhusu kabisa, lakini kuna namna yake tu ambayo kile ambacho anakiandika kwenye social media kinasababisha discussion kubwa sana, na watu wanafurahi, wanacheka, wengine wana povu zinawatoka, lakini mwisho wa siku ni kwamba anaendelea kuwepo katika midomo ya watu. So ana promote ngoma ya kijana wake anaitwa Lavalava ambayo inaitwa Dede, ngoma yake mpya kabisa ambayo imetoka Jumatatu hii. Ameandika kwenye Instagram akiposti video fupi ya ngoma hii Dede. Diamond ameandika, nikisikia hii nyimbo natamani niwe zangu uchi kitandani na mupenzi, halafu nje mvua inanyesha. Akaweka emoji ya kijamaa kama kina huzuni hivi. Yani in short, hii ni moja ya nyimbo ambazo nazitumia sana kufanyia balaa kitandani. Hashtag akaweka hashtag Dede by Lavalava, a link in his bio. So watu wamefurahi sana, wamecheka. Of course wengine povu vimewatoka. Wolper Stylish ni miongoni mwa watu ambao wamecomment, akaweka emoji za kucheka na mawe yako. Sasa sijui anamaanisha nini hapo, mawe gani? Maana Wolper Stylish amewahi kuwa na uhusiano na Diamond Platnumz. Mawe yapi haya Wolper anamaanisha? Lakini kama nilivyosema, Diamond anajua sana kucheza na akili za mashabiki. Ni vitu vidogo tu kama hivi, lakini vinamfanya anaendelea kutrend, watu wanamzungumzia sana, na ukizingatia kwamba katika kipindi hiki cha wiki mbili watu wanamzungumzia kweli kweli kuhusiana na ile scandal kwamba huenda akawa ndio baba wa mtoto wa Hamisa. So kuna comments nyingi sana, of course watu wengi wamecheka sana, wengine povu zimewatoka, kama huyu anaitwa Mo Lady Moneymaker, na mama yako anaona maneno haya, du, Mungu atunusuru na vizazi vyetu. Wengine anasema huna adabu kabisa, mfyu. Mwingine anasema du, si mchezo hivi, huishaga vituko we baba. Of course wengine wamemind, kama huyu anasema sometimes unakuwaga boya na ustaa wako wote, mimi ni nja lako lakini unaniangusha kwa maneno yako unayotumia. Mwingine akamweka akampa dongo zito zaidi, anasema unaitumia kwa Mama T ama kwa Mama Tanzania baby. Anyway, subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata vitu kama hivi vina kuongezea siku zako za kuishi kwa sababu unafurahi.